Mpenzi mtazamaji wa Global TV, leo kama Global TV tumetembelea eneo ambalo analoishi aliyekuwa msanii wa Bongo Movie pamoja na Bongo, na tuseme labda ni Bongo Flava au muziki wa kizazi kipya, lakini tunasikia na tumepata habari ya kwamba ameachana na hivyo vitu na havitaki tena kuvisikia, kuanzia video zake, kuanzia kila kitu ambacho alikuwa anakifanya wakati akiwa kwenye muziki. Hapa namzungumzia Snura Mushi. Basi tunaenda kuzungumza naye na atueleze kinaga. Okay. Snura, habari yako?
Salama kabisa.
Za kwako?
Nzuri.
Kwanza kabisa mimi napenda nikupongeze kwa hatua uliochukua, kwa sababu ni hatua mojawapo ambayo hasa kwa wewe ambaye umefanya kazi kwa muda mrefu ya sanaa na kuamua kuacha kila kitu ni kitu kigumu. Hilo naomba kwanza nikupongeze.
Asante sana, nashukuru.
Kuna watu wengi wanaweza wakajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hatua ambayo umechukua, na kuanzia kwenye mavazi, kuanzia na maisha ambayo unaishi, kama tunavyosema kwamba ni muda mrefu kwanza haujawahi kuonekana kutoka huku na huku, na mwingine anaweza akajiuliza maswali mengi, nini kilimpata Snura?
Hakuna kitu chochote ambacho kimenipata, ila ni maamuzi tu ambayo yamekuja kidogo kidogo. Si kwamba tu nimeamka asubuhi nikakurupuka tu nikasema nimeacha, hapana. Imani tu niliyokuwa nayo ndani ya moyo wangu tangia nafanya hizo kazi. Unajua wakati mwingine watu wanaweza wakatuona tunafanya hizi kazi, lakini hawajui ndani ya moyo wetu kuna nini. Na haswa mimi najua hata kuna watu wengi sana walishanijaji vitu vingi sana tofauti tofauti, vile alivyokuwa akiniona na picha yake yeye tofauti kabisa ya huyu mwanamke yuko vipi. Lakini kumbe mimi nilikuwa niko tofauti na kila wanachokiona wao. Kama mnakumbuka kwenye interview nyingi nilikuwa nikiongea nikisema Snura ana sura mbili. Nilikuwa na maana kubwa sana. Nilikuwa na sura ya ile kitu ambayo wao wanaijua, lakini nina sura nyingine ambayo ni mwanamke mwingine kabisa ambaye nina imani na ninajua, nilikuwa nafahamu kabisa kwamba hichi ninachokifanya si sahihi. Lakini maisha yalikuwa yakinisukuma tu nafanya, lakini sikuacha kumuomba Mungu. Nilikuwa nikimuomba Mungu anisaidie, ifike muda niache. Nikaa natamani kufanya swala, nikajikuta kuna muda nasema hapana, mimi nitaswali hivyo hivyo, inabidi tu nifanye hivyo hivyo. Lakini watu mbele wakiniona wananiona na sura ile, umeelewa? Ndio maana mtu anaweza kahisi kama mimi nimefanya ghafla, lakini si ghafla. Ni kitu ambacho nilikuwa nacho miaka yote tangia hata sijaanza hata hayo mambo ya muziki. Mimi imani hiyo ninayo, na nilikuwa nikimuomba sana Mwenyezi Mungu ifike siku nikurudie kiukweli ukweli, na bado naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu niungame kweli kweli, nimfurahishe, yani yeye anavyotaka, nimfurahishe.
Snura, umesema kwamba ulikuwa japo unafanya ile kazi, lakini ndani ya moyo wako ulikuwa sio kitu ambacho unakipenda. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba ulikuwa unafanya tu kwa sababu ya kukabiliana na ugumu wa maisha.
Ndiyo, nilikuwa nikifanya kama sehemu tu ya kupata riziki.
Na kama unavyosema, unajua baada ya ukifanya, ukienda kwenye show, ukitoa video, na kama unavyosema hivyo ulivyosema kwamba hutaki kusikia video zako zikipigwa labda kutokana na maadili ambayo alikuwa yanatoka. Nataka kufahamu ukitoka kwenye show na labda watu wanacheza au wewe ulivyokuwa unacheza au show zako wanacheza, ulikuwa labda unarudi unafanya toba?
Kiukweli kama nilivyosema ni kwamba tangia naenda, sio tu baada ya kumaliza, tangia naenda pale kufanya hiyo show, nilikuwa naumizwa sana na lile jambo. Mpaka nafanya pale, unatakiwa tu ile ufanye kwamba uchangamke, ucheke, watu wafurahie nini nini, lakini nikishuka pale nafsi yangu ilikuwa inaniuma sana sana, na nilikuwa najutia sana, na nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu ifike siku, na dua yangu kubwa nilikuwa nasema usinichukue kabla sijakurudia, usinichukue kabla sijakurudia. Ndio kitu ambacho nilikuwa nikimuomba sana Mwenyezi Mungu.
Mimi kwa vile Snura nimepata bahati kidogo ya kukufahamu mbali kidogo, ninajua kabisa kwamba watoto wako wote ulikuwa unawapeleka shule ya dini na mpaka sasa nafikiri wanasoma shule zenye maadili ya dini ya Kiislamu. Na wakati huo huo mtoto wako ulikuwa uko naye unakaa nyumbani, ulikuwa unaweza vipi kumtengenezea mazingira ya kutoweza kuchukua kile ambacho anachokifanya kwa wakati huo kinachoonekana kwa jamii nzima, na yeye akaendelea yale ambayo umempeleka, kama unavyompeleka shule ya dini? Najua anasoma shule ya dini tangu akiwa mdogo.
Kwanza kabisa mimi niliweka uzio Kati ya kazi zangu na nyumba yangu kulikuwa na uzio mkubwa sana. Mimi ninapofika tu nje ya gate, sio tena yule mnaomjua nyinyi, anakuwa tena Mama Talha, Mama Taltham ndo anaingia ndani ya nyumba. Nilijaribu kuviepusha sana vile vitu watoto wangu kuto kuviona, lakini pia niliona kuna haja ya watoto wangu kuwapeleka kwenye shule za dini. Kwa hiyo niliwaweka mbali na mimi, walikuwa wako boarding. Niliwaweka mbali na mimi kwa sababu nitajitahidi ndio kuziba nini, lakini kuna muda pengine naweza hata nikajisahau nikafanyaje. Kwa hiyo nikawa watoto wangu vile likizo akirudi niko nao, lakini baada ya hapo wanaishi shule. Kule shuleni wanakutana na mazingira ambayo ni ya dini, wanakutana na masomo ya dini muda wote, muda wote wanafanya ibada, kwa sababu shule wanaosoma muda wote wanafanya ibada. Hakuna swala inayopita, na msikiti uko shule humo humo ndani. Kwa hiyo muda wote watoto wangu wanafanya ibada. Ila kuna maswali kidogo nilikuwa nakutana nayo kwa watoto wangu. Niseme pia na wao ni sababu ya mimi kunichomoa huko nilipotoka. Wakati mwingine kizazi unaweza ukakitumia kikawa msaada kwako. Hawa watoto wetu tukiwalea vizuri wanakuwa msaada kwetu, lakini tukiwalea vibaya wanakuwa majanga kwetu. Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye jinsi ya kuangalia watoto wetu. Mimi watoto wangu nilikuwa nimewakimbiza sana kule kwenye shule ya dini. Wakawa wanapata mawaidha ya kutosha, wanafanya ibada, wanafundishwa masomo ya dini. Ikawa sasa mtoto wangu yule mdogo wa kiume, kila tunapokutana ananiambia, mama mziki zambi, mama unapata zambi, mziki zambi. Namwambia mwanangu niombee dua nitaacha. Mwanangu niombee dua nitaacha. Wanaswali kwa sababu kule wanaswali wakiwa shule. Sasa wanaporudi nyumbani likizo hawaachi kufanya ibada, wanaswali. Alafu mimi kipindi kile nilikuwa sifanyi ibada, si swali. Kwa hiyo ikifika muda wa swala nilikuwa naumia. Ikifika muda wa swala watoto wangu wanatia udhu wanakwenda kuswali, alafu mimi si swali. Ananiuliza, mama wewe mbona hauswali? Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia vilichangia sana kuona natakiwa kurudi sasa. Kwa sababu itafika muda mtoto sasa ataona kama unachomfundisha si sawa, wewe hufanyi. Umeona? Kwa hiyo watoto wangu pia wamenisaidia pia kunisukuma kurudi.
Snura, najua mume wako ambaye amekuoa naye ni ana dini, ameshika dini na ni Muislamu safi. Lakini pindi anakufuata naamini ulikuwa bado kwenye muziki na mambo ya muziki. Ilikuwaje kwako rahisi kukufuata? Maanake naamini dini ilikuwa labda inakataza mambo ya kufanya. Nini alichokitumia au alikuwa na lengo gani kukufuata wewe ambaye alijua kabisa kwamba uko kwenye mambo ya kidunia?
Yaani niseme kama mwenyewe anavyosemaga, Mwenyezi Mungu pia alimuingiza yeye kule kuja kunifuata mimi tu. Kwa sababu yeye pia amelelewa katika misingi ya dini, tena alikuwa amenyooka kweli kweli. Na hata alipojiingiza kwenye mziki kidogo, hata familia pia ilishangaa, au watu wanaomfahamu pia walishangaa. Lakini nadhani ilikuwa ni kuja kunifuata mimi ili tuweze kutoka wote kwa pamoja. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jinsi alivyomtumia yeye, kwa sababu angekuwa yuko kwenye misingi ile ile asingefikiri kuwa mimi nina nini ndani ya moyo wangu, kwa sababu tayari mimi mtu ananitafsiri na kile anachoniona. Hata kama alikuwa anataka labda anataka apate mke mwema atakayejistiri, atakaye nini, hawezi kumfikiria Snura kwa namna anavyomuona. Kumbe hajui kwamba Snura ndani yake ana kitu, anatamani na yeye kutoka. Umeelewa? Kwa hiyo yule alivyokuja na yeye kwa namna ile ile ya mimi ninayofanya, akaja kukopi na mimi kile ninachokifanya kwa wakati ule. Baada ya kukutana sasa mimi na yeye, ndio tukaanza kutambuana kila mtu kwenye moyo wake ana kitu gani. Ikawa rahisi sana kusikilizana na kuweza kuondoka na kurudi kwa Allah.
Snura, tunajua wewe ulikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Wema, sana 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 sana. Yaani hakuna mtu ambaye hajui. Alikuwa ni kipenzi chako, alikuwa ni mtu ambaye hata niliwahi kumfanyia interview alikiri akasema katika dunia hii rafiki ambaye anamjua alikuwa akimpenda mpaka anakufa ni wewe, tena ulikuwa unampenda pasi unafiki. Sasa wewe umeingia kwenye dini sasa na unafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka, moja ikiwa hii ya kuacha kabisa mambo ya muziki na mambo ya sanaa na kujistiri kuanzia kichwani, mikononi mpaka miguuni. Haya, Wema alikuwa rafiki yako kipenzi. Ulishawahi kuongea naye kwenye simu kama ulivyokuwa unasema kwamba ni vizuri kwenda hata kuwapa watu mawaidha kwa namna moja au nyingine, au una mpango gani?
Kiukweli sijawahi kuzungumza naye kwenye simu, lakini ni jambo ambalo linazunguka kwenye kichwa changu.
Kwa sababu ni rafiki ambaye pia mimi nilimpenda sana na ninampenda mpaka sasa sana, namfikiria sana. Najiuliza tu moyoni mwangu, sijui atanielewa, sijui hatonielewa, natamani anielewe. Nawaza, atanielewa kweli au hatonielewa, sijui ataonaje, yani maswali yapo mengi sana kichwani mwangu. Japokuwa natamani sana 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 sana. Yani natamani mno. Namtamania sana sana arudi. Sana arudi kwa Allah sana. Nitajaribu kuongea naye kama itawezekana, nitamshukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna zito kwake.
Kupitia hii fursa hapa tunaofanya interview kwa Global TV, natamani kabla hujamfikia ujumbe umfikie na umwambie chochote ambacho yeye kabla hujampigia atakuwa ameshakipata, ili basi iwe urahisi hata unapoenda kuanza kuzungumza naye mambo yaende shwari.
Mimi kwa mtazamo wangu sioni kama itakuwa ni nzuri. Kwa mtazamo wangu hili jambo kidogo liko sensitive. Sidhani kama lina fight aanze kunisikia ninachotaka kumwambia akisikie kwenye media. Hapana. Yaani itakuwa kwanza kwenye media itakuwa sio namwambia yeye, naambia umma mzima. Ehe. Kwa hiyo mimi nadhani ni swala ambalo natakiwa mimi mwenyewe binafsi nimtafute binafsi, baina ya mimi na yeye tu, kisha nizungumzie naye.
Tukielekea mwishoni, naomba nikuulize swali la mwisho kabisa, kwa sababu hapa katikati juzi kumetokea migongano au mikuruzano kati ya wasanii, tuseme wasanii, kati ya Shilole na Esha, wanagombana hivi, huyu ni mpishi, mimi napika vizuri, mwingine napika hivi. Lakini nikikumbuka kumbukumbu za nyuma kidogo, wewe mwenyewe ulishawahi kuingia kidogo kwenye mgogoro na Shilole. Sasa wewe kwamba kwa sasa hivi kama msanii ambaye umejitoa kwenye mambo yote na ni kama mtu ambaye unaifuata dini na msuluhishi, kwa upande wako unawaambia nini?
Wapendane tu. Hamna kingine. Dunia njia tunapita tu, yote tunayaacha. Basi. Hicho ndo kikubwa, wapendane.
Na mwisho, kwa hiyo tusikutarajie kokote kwenye uigizaji, kwenye uimbaji, kwenye kaswida, kwenye chochote.
Tumemalizana leo Daimelda. Tumemalizana leo, tushamaliza, hamna kingine tena ambacho mnaweza mkakitarajia kutoka kwangu.
Sasa hivi ni kuangalia family.
Yeah, mimi sasa hivi niko karibu na familia yangu na mume wangu. Basi.
Sasa hivi tunaona watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Hao wawili watu walikuwa hawajui sana.
Ha?
Ndio wawili nafikiri watu walikuwa hawajajua sana ile miaka.
Hawa wawili watu ndio hawafahamu kwa sababu ni watoto ambao nimewazaa hivi karibuni, alafu kama wamefatana hivi. Watu wanawajua wale wawili wa kwanza, wale wakubwa.
Okay, mimi basi naomba nikushukuru sana, na hivyo tena ndo tunaagana kwenye mambo ya mitandao, tena hatukuoni na kila kitu. Labda mwisho waambie mashabiki zako kwamba umemalizana nao.
Mimi nachoweza kusema tu nisaidieni kufuta kila kitu, nafanyeni kama Snura hakuwahi kufanya chochote. Nilifanya makosa, nimeomba msamaha kwa Allah, naendelea kumuomba msamaha Allah, na nitaendelea kumuomba msamaha Allah mpaka mwisho wa maisha yangu. Msifanye makosa niliyoyafanya, tumrudie Mungu jamani. Dunia njia tu hii, alafu kifo hakina mjanja hata kidogo.
Jamani, nimesahau kitu kidogo cha mwisho kabisa, hicho ni cha mwisho kabisa, kuhusiana na kwamba watu wasiposti picha zako wakati wa msiba wako.
Yeah, ni kama ambavyo nilisema ni kwamba nimepata fursa ya kuongea nikiwa hai, basi napenda kuitumia. Nitakapofariki watu wasiniposti mapicha nikiwa na maana nyingi tu kubwa. Kwanza picha ambazo wanazo watakazozitumia ni picha ambazo mimi niko uchi, sina stara. Wakati ndugu zangu, watoto wangu, mume wangu wanapambana kunistiri, wao watakuwa wananidhahiri sasa huko, wananieka uchi. Ni kitu ambacho mnaweza mkasababisha maumivu kwa watoto wangu mara mbili. Huku amlilie mamake, huku tena kwenye mitandao kutana na mamake kaikuwa uchi, na ukizingatia watoto wangu napambana kuwalea katika misingi ya dini. Kwa hiyo kuona kitu kama kile lazima kwa, unajua kwa mtu ambaye hayuko kwenye misingi ya dini akiona mavazi fulani hivi umevaa anaona kitu cha kawaida.
Lakini kwa mtu ambaye yuko kwenye misingi ya dini lazima kile kitu kitamuumiza, kwa sababu kidini yetu nakuwa niko uchi kabisa pale. Ehe, na vile vile kucheza ile madude dude ambayo niliwahi kuyafanya. Watu wakishaona umefariki ndio wanaona ndio muda wa kuyafanya. Hapana jamani. Naomba tuache hilo. Nimekataa nikiwa hai mpaka umauti wangu utakaponifika.
Na wakija wajistiri.
Sipige. Na mkija kunistiri ama kunizika, wanawake mjistiri, sio tena ndo mnakuja uchi pale, inakuwa tena kama hapana. Msiache taharuki kwa familia yangu. Nisingependa hilo.
Mimi naomba nikushukuru sana SNURA.
Asante.
Okay, na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza SNURA Mushi. Yeye ameweza kuelezea ukweli wa maisha yake na kwamba hahitaji tena kuhusishwa na chochote kinachohusu sanaa, kwa maana awali alikuwa akifanya kitu ambacho hakimpendezi Mwenyezi Mungu, hivyo amewaasa watu basi kama alifanya alifanya, lakini anaomba afutwe picha, vitu mbalimbali vinavyohusiana yeye na mambo ya muziki, anaomba wafute. Na hicho ndicho ambacho amesisitiza, na ukweli ni kwamba kuonekana tena kwenye mitandao pasipo sababu itakuwa ni ngumu. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashim Ibrahim. Endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.